Yeah, what's going on my people? Mimi naitwa African Voice, wakili wa burudani mwenye dhamana ya kuweza kukupatia burudani wewe shabiki kindakindaki wa Top Mastori, lakini pia shabiki kindakindaki wa Top Level. E bana, katika story ambayo leo nimekuandalia ni story kubwa zaidi, lakini pia ni furaha kwa mashabiki wa Ibraah ama mashabiki wa Konde Gang, haswa kwa kufuatiwa na msanii wao nikimaanisha Ibraah kwa kuweza kupata gari jipya aina ya BMW. Of course, Ibraah ni moja kati ya wasanii ambaye aliweza kupatiwa gari na uongozi wake chini ya Harmonize, lakini sasa hivi tunaona kabisa ni rasmi Ibraah mwenyewe ameweza kununua gari lake binafsi, nikimaanisha kwamba hata ile ilikuwa ni binafsi. Of course, unajua kuna kitu cha kupewa na kitu cha kununua. Kwa hiyo Ibraah alipewa gari, kama mnakumbuka kipindi kile walipewa kina Countries pamoja na yeye Ibraah, Corolla, kitu kama hicho, sikosei, gari aina ya Corolla alipewa. Lakini sasa hivi tumeona kabisa kuna video ambayo Harmonize aliweka katika Insta story yake ikionyesha jinsi gani ambavyo Ibraah alivyokuwa na sherekea kuhusiana na gari lake la aina BMW baada ya kuweza kununua. Kuna maneno ambayo Harmonize aliweza kuyaandika kufuatia hiyo video ambayo ni kama kuweza kumpongeza Ibraah kuweza kumpongeza Ibraah kwa hatua ambayo ameweza kupiga kwa kuweza kumiliki gari aina ya BMW. Sasa nitakusomea kile ambacho Harmonize ameweza kukiandika mara baada ya video ya Ibraah ikionyesha akiwa katika gari lake jipya. Harmonize ameandika hivi: "Congrats brosk new", akaweka emoji ya gari, akamtag Ibraah and then akaweka ile ufalme. "Huu mwaka umewasha sana, wala usihangaike na show za bei rahisi. Mtaa unakutaka, watafika bei tunazotaka, kwani wanaokuhitaji ni wananchi, sio promoters. Keep shining, gari lishawaka, waliokuwa unapoteza time wamegeuka mashabiki nao. To get Ibraah Tz on stage you have to pay 25 million Tanzania shillings", and then akatagi Konde Gang. Yani kwamba kama unamtaka Ibraah sasa hivi aweze kupanda katika stage yako, basi you have to pay 25 million, yani kwamba unapaswa kuweza kumlipa milioni 25. Huyo ni Harmonize ambapo ameweza kuelezea hisia zake mara baada ya msanii wake Ibraah kuweza kununua gari jipya aina ya BMW, lakini kuna vitu ambavyo Harmonize ameweza kuvizungumzia haswa kwa huu mwaka wa Ibraah muonekane kwamba ni mwaka ambao una mafanikio zaidi kwa kuweza kumiliki gari aina BMW, lakini tumeona hits ambazo amezitoa Ibraah hapa katikati. It's like kwamba yes, Ibraah huu mwaka ameweza kupania, lakini kuna kitu ambacho Harmonize ameweza kuzungumzia swala la Ibraah kutoonekana kufanya show ambazo pengine labda swala la mapromoters, vitu kama hivyo, kuafikiana bei, kitu ambacho Harmonize mwenyewe amesema kwamba mtaa unamhitaji Ibraah, sio promoters. Kwa hiyo mtu ambaye anahitaji kupata huduma ya Ibraah kwenye stage anapaswa kuweza kulipa milioni 25 kuweza kupata huduma ya Ibraah. Kwa hiyo pengine kwamba Harmonize alikuwa anajaribu kuweza kuwakumbusha mapromoters kwamba Ibraah thamani yake ni hii hapa. Kwa hiyo acheni ile propaganda kwamba Ibraah thamani yake hii hapa ndogo, basi achukue milioni 5, milioni ngapi, lakini Harmonize ametaja bei kabisa kwamba thamani yake ni milioni 25. Kama unamhitaji Ibraah aweze kupiga show katika stage yako, basi you have to pay 25.5 million. Huyo ni Harmonize ameweza kuonyesha hisia zake za dhati kwa msanii wake Ibraah mara baada ya kuweza kupata usafiri mpya, gari mpya aina ya BMW. Pengine ndio mwaka ambao Ibraah ameanza nao mafanikio. We never know. Mimi naitwa African Voice, wakili wa burudani kutoka mahakama ya burudani hapa Tanzania. Sina ziada, cha msingi ni tukutane pale YouTube, search Top Level Tz and then subscribe kwa kubonyeza button nyekundu kisha alama kengele. Mara baada ya kufanya hivyo, nenda pale katika sehemu ya comment, like, share. Ukishafanya hivyo basi tayari utakuwa umeweza kujiunga na familia ya Top Level. We say that gang mabegani. Bye bye.